Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa peji yetu ya maisha ya watakatifu, leo tunamkumbuka Mtakatifu Konstansia. Ninayekuletea historia hiyo ya Mtakatifu Konstansia ni mimi Frateli Mathias Segeja kutoka nyumba ya malezi hapa Nairobi katika shirika la Merino. Karibuni muweze kuisikiliza. Mtakatifu Konstansia alizaliwa karibu mwaka 320 baada ya Kristo huko Roma, Italia. Alikuwa binti wa Kaisari Konstantino Mkuu na Fausta, ambaye alikuwa mke wa pili wa Konstantino. Konstansia alilelewa katika familia ya kifalme ya Kirumi na alipata elimu bora. Katika umri mdogo, Konstansia aliishi kwa muda mfupi na baba yake huko Gaul, sasa Ufaransa, kabla ya kurejea Roma. Alikuwa na ndugu wengine wa kiume na wa kike, ikiwa ni pamoja na Kaisari Konstantino wa pili, Kaisari Konstantino wa tatu na Helena wa Konstantinopoli. Konstansia aliishi wakati wa mabadiliko makubwa ya Kikristo, kutoka kuwa dini ya kuteswa hadi kuwa dini iliyopewa heshima na serikali. Baada ya kufariki kwa mama yake Fausta mwaka 326 baada ya Kristo, Konstansia alihamia mashariki mwa dola la Roma na kuishi pamoja na ndugu yake Kaisari Konstantino wa pili huko Antioch. Konstansia aliolewa na Galo ambaye alikuwa konsuli wa Roma. Walikuwa na watoto ikiwa ni pamoja na Kaisari Julius Konstantino. Baada ya kifo cha Galo, Konstansia aliishi maisha ya utawa. Alikuwa mcha Mungu na alijitolea kwa matendo ya huruma, hasa kwa maskini na wagonjwa. Konstansia alifariki dunia karibu mwaka 354 baada ya Kristo. Ingawa hakuwa maarufu sana wakati wa maisha yake, baadaye alitambuliwa na Kanisa Katoliki kama mtakatifu. Anaheshimiwa kwa unyenyekevu wake, imani yake thabiti na jitihada zake za kuishi maisha ya Kikristo katika mazingira ya kifalme. Kutokana na historia ya Mtakatifu Konstansia, tunajifunza mambo mengi yanayohusiana na imani, unyenyekevu na kujitolea kwa matendo ya huruma. Imani thabiti. Mtakatifu Konstansia alionyesha imani thabiti katika maisha yake. Ingawa aliishi katika mazingira ya kifalme, imani yake ilimuongoza katika maamuzi yake na jinsi alivyoshughulikia mambo ya maisha ya kila siku. Unyenyekevu. Licha ya kuwa na asili ya kifalme, Konstansia alionekana kuwa mtu wa unyenyekevu. Alikuwa tayari kujitolea kwa wengine na kufanya kazi za huduma kwa maskini na wagonjwa. Upendo na huruma. Maisha ya Konstansia yalijaa matendo ya upendo na huruma kwa wengine. Alikuwa na moyo wa ukarimu na alitumia rasilimali zake kusaidia wale waliokuwa na mahitaji. Kujitolea kwa maisha ya kiroho. Baada ya kifo cha mumewe, Konstansia aliishi maisha ya utawa, akijitolea kwa maisha ya kiroho na kufanya maombi na matendo mengine ya ibada. Kupitia maisha yake, Mtakatifu Konstansia anatupa mfano wa jinsi ya kuishi kwa kufuata imani yetu kwa unyenyekevu, upendo na kujitolea kwa
Wengine.